Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Haleluya, maana Bwana Mungu Mwenyezi. Haleluya, maana Bwana Mungu Mwenyezi.
Tusome neno la Mungu, tuangalie Matendo ya Mitume 19, Matendo ya Mitume 19 mstari wa 2 hadi 6. Tusikie neno la Mungu hapa. Paulo alipokutana na wanafunzi wa Yohana aliwauliza swali. Basi tusome neno la Mungu linasema hivi: eti akawauliza, je, mulipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mulibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Amena.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hapa Paulo anakutana na wanafunzi wa Yohana, na alipokutana nao alijua kwamba hao ni wanafunzi wa Yohana ambao walitembea na Yohana na aliwahubiri neno la Mungu, na wanaweza kujua kwamba Mungu ni nani, wanamjua Yesu Kristo ni nani. Ni lazima hawa watu wao wamempokea Roho Mtakatifu. Lakini cha ajabu alipowauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu tangu wakati mliamini? Cha ajabu kusikia kwamba hata kusikia kwamba huyu Roho Mtakatifu anakuwaka hawakujua. Wakamuuliza, unasema Roho Mtakatifu hiyo ndio vitu gani? Huyo Roho Mtakatifu kwa unasema ndio nini? Nafikiri Mkristo wa leo ukimwambia Roho Mtakatifu, kila mtu atakwambia kwamba anajua Roho Mtakatifu ni nani. Lakini hapo zamani hawakuwa wanajua kwamba Roho Mtakatifu yupo. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Hapa kuna sababu ambayo ilisababisha wasijue kwamba Roho Mtakatifu yupo, kwa sababu Yohana Hakuwahubiri juu ya Roho Mtakatifu. Yohana alikuwa eti anawahubiri na kubatiza kwake, walikuwa wanabatiza kwa ubatizo wa toba. Watu walikuwa wanakwenda kwa Yohana, anawahubiri neno la Mungu na anawaambia tubuni, tubuni, tubuni. Na kila mtu alikuwa anakwenda mbele, anaomba msamaha, anaombewa, anatubu dhambi zake, anasamehewa, basi anaishi hivyo. Ndiyo maana Paulo alisema, acha niwaulize hawa ndugu msikie. Wakasema hata kusikia kwamba huyu Roho Mtakatifu anakuwaka hatujawahi kusikia. Hatujawahi kusikia. Na kweli si cha ajabu, siko salama. Siko salama. Sasa watajuaje kama Roho Mtakatifu yupo wakati hawakuhubiriwa? Watajuaje? Hawangelijua kwa sababu hakuna aliyewaambia. Mtakatifu kama tunaamini katika haki na kweli. Automatically wakati unabatizwa hapa ndani ya maji haya, unapokea Roho Mtakatifu na unaweza kupata nguvu, unaweza kuombea watu, unaweza kuongozwa na Roho Mtakatifu, na unaweza kuwafufua wafu, unaweza kufanya miujiza kwa huyu Roho Mtakatifu kwa sababu yuko pamoja nawe. Hey, unampokea automatically ikiwa kweli umeokoka kweli kweli. Si kwamba tu nilienda tu kubatizwa kwa sababu ninamtafuta mtu fulani, nataka tu kwenda kule tu nidumbukizwe ndani ya maji ili na mimi nimpokee huyu mtu ambaye ninamtafuta kanisani. Kama ni kwa sababu ya hii sababu, huyu Roho Mtakatifu hautampokea. Utabaki Mkristo miaka yote, haujawahi kujua kwamba Roho Mtakatifu anakuwaka. Na utaanza kuwa kama wale watoto wamoja waliona mama akilia kanisani, wakaanza kwenda kumgusa, wakamwambia, mama, unalia nini? Unahuzunika? Umepigwa? Kwa nini unalia mama? Mama yuko kanisani analia, yeye anapokea Roho Mtakatifu, lakini kwa sababu watoto hawajui Roho Mtakatifu nini, wanaanza kulia nao, wakasema, mama, unakuwa unalia nini? Pole pole mama. Na kuweza kumkumbatia na kumuuliza, je, umesikia habari mbaya? Umesikia habari mbaya? Mama, unaumwa, tumbo inakuuma, sijui unasikia maumivu. Mama anasema, watoto wangu, hapana. Hii mama tuko nalia. Hawakujua kinachoendelea. Watoto hawakujua kwamba huyu Roho Mtakatifu yupo, hawakujua kwamba mama amejazwa. Na kuliko kusema kwamba wamwache huru, wanaendelea kumvuruga. Sasa mama alipata bahati kwa sababu kwetu Afrika watu wao waliona Kristo, waliona waumini waliona kwamba huyu mtu amejazwa, na kujaribu kutoa watoto karibu ya mama ili aendelee katika ibada, aendelee kumpa huyu Roho nafasi. Na mama alipomaliza, watoto walikuja na kuendelea kumkumbatia, kumwambia pole mama, pole. Na mwisho mama akawaambia, hapana watoto, hakuna pole, hakuna shida. Hakuna shida. Mliona nini hapo? Mliona uko analia kanisani. Sasa hatukujua ni nini. Tulifikiri wamekupiga, tulifikiri umepata habari mbaya. Akawaambia hapana. Kama mmeona hivyo, yaani Mungu amenibariki.
Nimepokea Roho Mtakatifu. Nzuri ni mama. Watoto hawajui Roho Mtakatifu maana yake nini, hawajui kitu gani. Lakini wale ambao walijua Roho Mtakatifu maana yake, tambua wakasema huyu mtu amejazwa. Amejazwa. Kwa sababu ya nini? Wao wanaishi wakati wa hapo ambapo watu wanapokea Roho Mtakatifu. Lakini zamani mambo ya Roho Mtakatifu haikuwepo. Mambo ya Roho Mtakatifu haikuwepo sababu hawakuwa wanaijua na hawakuwa wanaitafuta. Utatafuta kitu ambacho haujui kwamba kipo. Namna gani utatafuta kitu ambacho haujui kwamba kipo? Mtu anatafuta kitu kama anajua kwamba kipo, lakini huwezi kutafuta kitu ambacho haujui kwamba kinakuwaka. Nimetoka kusema kwamba mtu kama ni Mkristo, anakaa ni Mkristo miaka mingi kanisani, bali hajawahi kupokea Roho Mtakatifu, kuna sababu ambazo zinasababisha huyo mtu yuko anaitwa jina lake ni Mkristo, lakini hamuna Ukristo ndani mwake. Kuna sababu mbili ambazo nataka nionyeshe hapo. Sababu ya kwanza kutokumpokea Roho Mtakatifu ni dhambi. Biblia inatuonyesha kwamba dhambi ni mojawapo ya kizuizi ambazo zinasababisha Roho Mtakatifu asiingie ndani mwetu. Sababu nimetoka kusema wakati mwingine kwamba Roho Mtakatifu hapendaki mtu wa kumchanga. Roho Mtakatifu hapendaki mchanganyo, hapana. Anaingia mahali ambapo anajua kwamba hapa ni mahali patakatifu. Hawezi kuingia kuchangwa na uchafu, hapana. Dhambi. Tukisoma kitabu cha Yohana 16, Yohana 16 mstari wake wa 9, Yohana 16 mstari wake wa 9,
No place I'd rather be.
neno la Mungu linasema hivi:
No place I'd rather be.
eti kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawakuniamini mimi. Eti kwa sababu, kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawakuniamini mimi, wala hawaniamini mimi. Dhambi inasababisha tusipokee Roho Mtakatifu. Huwezi kupokea kitu ambacho hujui kwamba kinakuwaka, na huwezi kukitafuta. Huwezi kukitafuta. Yohana wa kwanza 5:17 nayo tena inasema hivyo. Some tu aya yake inasema nini hapa? Inasema kwamba kila lisilo haki ni dhambi. Kila lisilo la haki ni dhambi. Yaani nataka kuonyesha dhambi ni nini. Tunapofanya kitu ambacho kisiokuwa na haki, tujue kwamba ni dhambi. Tunapofanya kitu tofauti na mapenzi ya Mungu, tunapopingana na Mungu, tunapopingana kwamba Mungu hayupo, hiyo ni dhambi. Ni dhambi. Sasa kwa hiyo hatuwezi kupokea Roho Mtakatifu wakati tungali tunaishi katika Ni lazima tujitakase, ndipo Roho Mtakatifu atatukaribia, ndipo Roho Mtakatifu atakuwa pamoja nasi. Lakini Roho Mtakatifu hawezi kuingia mahali ambapo pana uchafu. Roho Mtakatifu hawezi kuingia mahali ambapo pana uchafu. Kusema upokee Roho Mtakatifu ni lazima ufanye hatua. Ni lazima umkaribie Yesu. Ni lazima uwe na Yesu, utembee naye, uwe rafiki wake, upate muda wa kukaa naye, wa kuongea naye. Mtu kwa unakuta mtu unamaliza wiki nzima humuombi Mungu, huingii kanisani. Sasa utaongea na Mungu namna gani? Utamkaribia huyu Roho Mtakatifu namna gani? Wakati wewe haupati muda wa kumpa Mungu, haupati muda wa kuongea na Mungu. Sasa utajua shida yako iko namna gani? Kama hatuongei mimi na wewe, nitajua shida yako namna gani kama hukunaambia naye? Sasa unataka Mungu akukaribie namna gani wakati hauongei naye? Hauna muda na yeye. Anakuacha kwanza, uko busy. Uendelee kwanza na ubize wako, uendelee kwanza na kazi zako. Utakapomaliza kazi, njoo sasa uongee naye. Utakapoona kwamba hapana, mimi hii wakati ningali na shughuli zangu, nenda kwanza kwa shughuli zako. Umalizane kwanza na shughuli zako, ukijua kwamba sasa kumbe hapa nina mpenzi, acha sasa nende niongee naye, basi atakusikiliza kwa sababu umempa muda. Umempa muda. Lakini kama hauna muda wa kukaa na mpenzi wako, sasa unasubiri eti atakwambia siri, atakwambia mambo yanayopitika, atakwambia namna gani wakati haongei na wewe? Hamuongei, haupati muda wa kukaa. Sasa atajua shida yako namna gani? Hamna. Mtu anapata kujua shida ya mtu mwingine wakati anakaa naye. Hapo sasa anapata muda wa kuongelesha, anakuambia basi shida yangu ni hii, ni hii, ni hii. Na Roho Mtakatifu na yeye ni hivyo. Tunapomkaribia na yeye anatukaribia. Tunapoachana naye, naye anaachana na sisi. Kumbe dhambi ni mojawapo wa shida ambazo zinasababisha tusipate Roho Mtakatifu. Neno la pili inatokana na ubatizo wako ambao ulibatizwa. Hapa Yohana, Paulo hapa anawauliza wanafunzi wa Yohana kujua ubatizo gani ambao walibatizwa. Ndio maana walijibu wakasema, tulibatizwa ubatizo wa Yohana. Basi aliposikia hivyo akajua, ubatizo wa Yohana ulikuwa ni ubatizo wa toba. Ulikuwa ni ubatizo wa toba. Lakini katika huduma ya Yohana aliwaambia juu ya huyu Yesu Kristo atakayekuja. Yesu Kristo ambaye atakayekuja. Kumbe kwa hiyo mkubali. Je, mnamkubali huyu Yesu Kristo kwamba ni mwana wa Mungu? Na ni hapo Paulo alipata muda wa kuongea nao, wakakubali, wakajua kwamba kumbe yupo.
There is none
Na siku tuko tunateseka, tuko tunahangaika, tuko tunapatwa na shida, hatujui jinsi ya kuzitatua, kumbe kuna Roho Mtakatifu.
you're above the sun, stars,
Je, unaweza na sisi kutupatia hiyo nguvu? Tunaweza na sisi kupokea?
over every ruling king.
Hiyo
You're the reason why we sing.
akapata muda wa kuwaombea. Eti walipokubali kumpokea Roho Mtakatifu, Eti aliwawekea mikono. Paulo aliwawekea mikono na kuwaombea. Eti na alipomaliza kuwaombea, eti wakapata Roho Mtakatifu juu yao. Hapa tumesoma ni 5. Inasema acha tusome. Eti waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Walipokubali, waliposikia shauku ya Roho Mtakatifu, wakakubali kubatizwa kwa maji mengi kwa jina la Yesu Kristo. Kumbe jina la Yesu Kristo lina nguvu. Jina la Yesu Kristo, tunapompokea Yesu Kristo na kumpa nafasi na kumkaribia na kumpatia nafasi, tunapokea Roho Mtakatifu automatically, bila kushinda tuko tunahangaika, tunampata hapo hapo. Eti aliwawekea mikono wakapata Roho Mtakatifu. Kumbe kumpokea Roho Mtakatifu inatokana tena na ubatizo ambao mtu amebatizwa nao. Nao hapa walikuwa wamebatizwa kwenye ubatizo wa Yohana ambapo hakukuwa Roho Mtakatifu, ubatizo wa toba. Lakini hapa walipokubali kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, walipokubali kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo, wakapata huyu Roho Mtakatifu.
On high, Hosanna. You are the rose of Sharon, solid rock. And I worship you, honor you. Hosanna.
Sasa wangelijua ya kwamba Roho Mtakatifu yuko namna gani wakati hawakuhubiriwa. Tukisoma Warumi, kitabu cha Warumi 10 inatuambia kwamba eti imani ni chanzo, eti imani chanzo chake ni kusikia. Na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Imani inakuja kwa kusikia. Unasikia nini? Unasikia mahubiri. Unaposikia mahubiri unayapa nafasi, ndipo unasikia imani, ndipo unasikia kwamba ndio. Na hawa wangelijuaje kwamba yupo kama hawangehubiriwa? Wangejuaje kwamba Roho Mtakatifu anakuwaga kama Paulo angeliweza kusema nao? Imani yao ilikuja kwa sababu Paulo aliwahubiri na wakampa nafasi na wakasikiliza. Walimpa nafasi wakasikiliza. Tuna mfano mengi. Petro yeye alijua kwamba Roho Mtakatifu yupo. Kwa sababu ya nini? Alitembea na Yesu Kristo, alimuona na alikaa naye na wakafanya miujiza pamoja naye, na ndiyo maana alijua kwamba Roho Mtakatifu anakuwaka. Na ndiyo maana tena naye pia aliwaonyesha kwamba huyu Roho Mtakatifu yupo, huyu Yesu Kristo mwana wa Mungu mliye msaliti, mumwamini huyu Yesu Kristo. Alijua kwamba yupo sababu yeye alitembea naye na alimpokea. Lakini kwa yule ambaye hakumjua, hakumsikia, ni vigumu kumwamini kwamba yupo.
Ni vigumu kujua kwamba yupo Roho Mtakatifu. Sasa tufanye namna gani ili tumpokee huyu Roho Mtakatifu? Kama kweli hatujampokea Roho Mtakatifu, tufanye hatua gani ili tuweze kumpokea Roho Mtakatifu? Kuna hatua ambayo tunapaswa kuifanya. Wewe kama ni Mkristo, kama mimi ni Mkristo, kuna hatua ambayo tunapaswa kuifanya ili tumpokee huyu Roho Mtakatifu, ili tuishi na huyu Roho Mtakatifu. Hatua ya kwanza ni kukaa ndani ya Yesu. Amen.
Amen.
Hey, kuwa ndani ya Yesu. So hatua ya kwanza kabisa, kukaa ndani ya Yesu, sababu sisi ni wachaguliwa wa Yesu, sisi ni wachaguliwa wa Mungu, sisi ni wana wa mfalme. Kama tumechaguliwa na yeye, sasa ni lazima tukubali kukaa na yeye na tusikie yale ambayo atakayotuambia. Huwezi kusema kwamba niko mtoto wa fulani, lakini baba yako anakuambia kitu ukifanyi, kisha unasema kabisa kabisa unamtii na unategemea kwamba kuna kitu kizuri baba atakufanyia. Hapana. Ikiwa unakubali kwamba huyu ni baba yako, ni lazima kwanza umtii na kumsikiliza, umupe masikio na kumheshimu. Ni jambo la maana sana. Utakapomheshimu baba yako, utakapomheshimu mzazi wako, kila chochote utakachokiomba ndani mwake, kama anacho atakupa. Lakini kama haumsikilizi, hata ungelifanya nini haupati kitu. Atakupatia kwa nini? Wewe ni mzembe, haumheshimu baba. Unataka sasa unakuja kwake akupatie kitu, atakupa namna gani? Hawezi kukupa. Hata mimi siwezi kukupa kabisa. Hauniheshimu. Ni lazima kukaa ndani ya Yesu Kristo. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Petro wa kwanza. Tusikie, tuangalie Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 9. Petro wa kwanza sura 2 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema hivi: bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mupate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Amina.
Amen.
Sisi ni mzao mteule. Sisi ni watu ambao tumechaguliwa, mzao ambao Mungu ameuchagua, na tuna haki ya kumiliki mali ambayo yako katika nyumba ya Baba. Kama sisi ni wazao, sisi ni watoto ambao tuko adoptifu, tuko na haki ya kuingia katika nyumba ya Baba na kuchukua kitu ambacho kimo ndani. Kama mama amepika chakula, naingia ndani nachukua chakula na kula bila shida yoyote ile. Naingia ndani mwa Baba nakuta mna maji na kunywa, naingia nyumbani mwa Baba nakuta mna maziwa na kunywa, nakutana mna soda na kunywa, kwa sababu najua niko kwa Baba na kula kwa mali ya Baba.
Ni lazima kwanza ukubali kuzaliwa ndani ya ile nyumba, ndipo utachukua na miliki yenye kuwa ndani ya ile nyumba. Mtu mwingine sijui kama anaweza kuingia kwangu akaingia tu ndani ya nyumba tu, kama ni mtu ambaye kabisa simjui, simfahamu, anaingia tu ndani ya nyumba yangu na kukutana kwamba anaingia na fungua sijui sehemu ya chakula naanza kula, nitasema kwamba ni mchawi? Nitalalamika mwizi, sababu simjui. Na Roho Mtakatifu ili umpokee ni lazima uwe ndani ya Baba. Uko na dua ya kumpokea kwa sababu uko ndani ya Baba na Baba yumo ndani mwako. Utapokea Roho Mtakatifu. Ni hatua moja ya kufanya, tena kubwa sana, kukaa ndani ya nyumba ya Baba, kukaa ndani ya Baba na kusikiliza mashauri yake, kusikia maneno yake. Neno la pili la kufanya ni kuziacha dhambi. Hapo nilisema tena kwamba dhambi ni kitu kimoja ambacho kinasababisha tusiwe na uhusiano wa Mungu. Ni shida mojawapo ambayo inasababisha tusipokee Roho Mtakatifu. Sasa ili kusema kwamba tumpokee Roho Mtakatifu, ni lazima tukubali kuziacha dhambi. Tuziache dhambi. Waefeso, kitabu cha Waefeso 5 ninasema hivi, 5:18. 5:18 inasema hivi, ete tena musilewe kwa mvinyo ambamo muna ufisadi, bali mjazwe Roho. Msilewe kwa mvinyo kwa sababu mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Katika dhambi ambazo tunazozijua, ulevi nao umo. Na wengine hawapendagi tena wahubiri juu ya ulevi, eti sio dhambi. Ni dhambi kubwa. Ulevi ni dhambi. Kulewa kwa mvinyo eti ni dhambi kubwa. Mtu huwezi kuwa Mkristo na uko unalewa na unasema kwamba utajazwa Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu hawezi kuingia. Hachangamani, hapana. Ulevi ni mojawapo wa dhambi. Na ni dhambi moja ambayo inasumbua mwanaume, inamfanya kuwa kama vile mtu mwenye hana akili. Kuna dhambi zingine unaweza kuzifanya zisijulikane, lakini ukilewa kila na mtoto na mtu wa mwingine atajua kwamba huyu ni mlevi. Na unatangazwa, unasema kwamba huyu ndio baba yake ya fulani, na unaanza kupatia majina juu ya ulevi. Ulevi unasababisha mtu anakosa thamani. Mizani yeye inasema kwamba eti ni wanani wale wanayo macho mekundu. Watu kuwa na macho mekundu ni mtu gani? Ni mlevi. Hao wanao na macho mekundu ni wanani? Walevi. Hiyo ni Mizani inasema 23, ukisoma 23 30 hadi 31 inakuonyesha kwamba wale ambao wana macho mekundu ni walevi. Eti mambo ambayo yanatoka kinywani mwao ni mambo ya kijinga kijinga.
Mambo ambayo yanajaa sumu. Ni matusi tu ya kijinga kijinga. Juu kesho yake utakuja kumuuliza alisema nini, anakuambia mimi sikusema kitu. Sikusema kitu. Kwa sababu ya nini? Ya ulevi. Mtu anatapika, mtu anajikojolea, hana habari kama anajikojolea. Vitu vyote anafanya hajui kwamba anafanya nini, anatukanana, hana habari kwamba ametukana mtu. Ni kwa sababu ya ulevi. Ulevi ni dhambi ambazo kabisa, dhambi kubwa ambayo inamfanya mtu kukosa thamani. Ukitaka ukose thamani, uwe unalewa. Yaani wewe unakosa thamani hata kunyang'anywa. Kama unasikia watu wako wananyang'anywa wengi watoto wa siri si wa nini, ni juu ya ulevi. Wanajua kwamba ukianza kulewa huwezi kuwalea watoto. Unaweza kuchoma nyumba yako mwenyewe bila kujua umechoma nyumba. Ukilewa watoto wanapatwa na shida, wanaunguza nyumba, hauna habari, watoto wakaumia, hauna habari kwa sababu ya ulevi. Lakini ukijazwa Roho Mtakatifu ni tofauti na ulevi. Ukijazwa Roho Mtakatifu ni tofauti na ulevi. Roho Mtakatifu anasababisha tunang'aa, tunaonekana kwamba ni watu wenye heshima. Kila sehemu unapopita unaheshimika. Ukijazwa, ukiwa na huyu Roho Mtakatifu, unaona mambo mengi ambayo ulimwengu wa hapa hauwezi kuona. Unapita kabisa, unapitana na pepo na pepo inakimbia. Huko unapita njiani, yeye anapita na kuona, haujaiona lakini yeye ilisha kuona zamani, nasema huyu sitaki nikutane naye. Vumbi. Vumbi. Pepo inakimbia. Inasikia kwamba inatishika na Roho Mtakatifu. Na wakati wiki mbili zilizopita wala tatu hivi zilizopita, nimwombea mtu kwenye simu Afrika. Nikaomba Mungu, tukamaliza. Nilipomaliza kuomba, lakini huo usiku sikulala. Nilipigana kabisa vita ya kweli usiku huo. Jina kuonyesha kwamba Mungu anakuwa na nguvu tofauti na mwanadamu. Ujue mtu ambaye unaombea Afrika na pepo yenye iko Afrika inasikia inatingizika, inakosa amani, inakutafuta huko Ulaya.
Hazimbevi sana.
Eh?
Si mai tu.
Eh?
Hii mai tu ndio nawatembeza hivi.
Eh? Unaombea mtu Afrika, lakini ujue kwamba una vita, unapigana naye mpaka usiku mzima.
Usiogope kama pomba na wala ile shida ya huko.
Hiyo ndio inakuonyesha kwamba
Oh Yesu.
Yesu ni Yesu, tumwache awe Yesu.
Amen. Amen.
Na ndio maana kama hauishi katika Yesu, unasikia kwamba kuna watu wanapigiwa simu wanakufa kwenye simu, unaanza kujiuliza imekuwaje? Hapana, nguvu za giza zipo. Shetani ana kazi, anatembeaga. Sasa unajiuliza namna gani mtu mwenye yuko Afrika alipigiwa simu Ulaya akafa. Nguvu za giza. Nikasema ndio, mmesikia habari na nyinyi mmepata. Mmepata. Unaona? Kuwa na Roho Mtakatifu Sehemu shetani ambako yupo unamtingiza. Akiwa Marekani utamtingiza, akiwa Ulaya utamtingiza, akiwa Afrika, akiwa Asia utamtingiza. Nasema kwamba huyu ndugu ananikosesha amani. Usishangae nyumba yako inapigwa vita kila siku. Usishangae na usijiulize kwa nini nyumba yangu inapigwa vita kila siku. Hapana. Ni shetani anajua kwamba unamkosesha amani. Unamkosesha amani. Na usishinde kuwa unalalamika kwamba mimi majaribu, mimi nimepigwa jamani, nimefanya dhambi gani? Hakuna dhambi yako umefanya. Unampiganisha shetani.
Amen.
Bila kumpiganisha hawezi kufanya adui utakuwa rafiki.
Amen. Hiyo ni kweli.
Na anakutumia. Sababu anajua huyu ni rafiki yangu, siwezi kumpiganisha, nitamfanya kuwa rafiki yangu na ninamtumikisha.
Kweli hiyo baba.
Lakini kama wewe ni mpingaji, unamkosesha amani, hawezi kukuacha na amani, na mpaka na wewe utapigwa fimbo zote. Zile Yesu alikimbia, alikimbiaga akaruka akaacha. Sitakurudilia wewe.
Kauka kati.
Alipigwa kwenye msalaba pale, wakapiga wakachoka. Akasema yatosha. Yatosha. Imekwisha. Akasema basi tuachie hapo. Akaenda. Sasa zile zote zimebaki, utapigwa wewe. Utapigwa wewe. Na ndiyo maana ikiwa unajifanya kuwa mfuasi wa Yesu Kristo, kubali kukaa ndani ya Yesu Kristo ili akujaze nguvu, ili akupiganie vita, kwa sababu yeye anajua taktiki, anajua sistemu jinsi ya kumpiga huyu shetani, anajua ni njia gani ataitumia kwa kumpiga, naye atakusaidia na kuonyesha taktiki ya kuweza kumpiga. Nakwambia siku hiyo nilipigana mpaka na mke wangu mwenye alikuwa karibu akasikia, akapata habari. Akapata habari. Akaamuka, akatoka, akaenda msaloni. Akaja kuniambia imekuwaje? Ambia wewe acha. Acha. Acha.
Alikula mangumi.
Acha. Kaniambia imekuwaje leo? Naambia acha. Usiseme. Asema nilisema hapa hii si vita ya kawaida, acha nijitokeze. Acha nijitokeze.
Mwache mkumba.
Nikamwambia sasa wewe ungenisaidia katika vita. Sema ile kupigana vita yenye sijui. Haitenda kupigana vita yenye sijui, niingie kujiingiza vita yenye sijui. Hapana. Nikajitokea. Nasema sawa. Wewe ndio msaada kweli. Uko msaada wa kweli kabisa.
Mbavu angepaswa kusaidia.
Uko msaada kweli. Nasema vita yako niliacha. Niwaachie. Nasema ndio kweli. Pigana vita. Mwisho nikashinda. Na ni hivyo, ni lazima tuwe ndani ya Yesu Kristo na tumwachie Yesu Kristo. Hapo tutashinda vita. Usiogope vita tunavyo, vita vya dunia hii ni vya mwili, lakini tuchunge kiroho na tuendelee kumtegemea Yesu Kristo.
Amen.
Yeye atatusaidia, yeye atakuwa msaada wetu. Basi nataka kwenda kumaliza. Petro na Yohana na hata wanafunzi wengine walipokusanyika siku ya Pentekoste, neno la Mungu linasema kwamba eti waliomba, wakaimba. Na walipoanza kuomba, waliomba dakika chache tu, eti Roho Mtakatifu akawajalia, wakajazwa Roho Mtakatifu. Na sisi Mahali hapa tulishaimba, tulishaomba na tungali tutaimba na tungali tutaomba. Kumbe tumupe nafasi Roho Mtakatifu apate kutusaidia, atuongoze, alale nasi, atulinde, anazilinde familia zetu pia. Basi tutasoma hapo na tutamalizia hapo, na kisha tutarudilia tena Waefeso 5:18, tutasoma 19 hadi 18 19, tusikie inasema nini. Matendo ya Mitume 4:23 hadi 31 nasema hivi: hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako, mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu, uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. 29. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale palipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakasema neno la Mungu kwa ujasiri. Amena.
Amen.
20, turudi Matendo tuseme Waefeso 5:18 19 inasema hivi: tena msilewe kwa mvinyo ambamo muna ufisadi, bali mjazwe Roho, mukisemezana kwa zaburi na tenzi za nyimbo za rohoni, huku mukiimba na kushangilia Bwana mioyoni mwenu, Na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Amena.
Amen.
Ndiyo, tulisha kusikia kazi ya Mungu, tulishasikia ni kwa nini tupate Roho Mtakatifu, tulishasikia sababu ya kumtafuta huyu Roho Mtakatifu. Labda una miaka mingi unajisikia ukimya, unajisikia kwamba unatembea, unaanza tembea tu, haujui unatembea namna gani. Labda unataka huyu Roho Mtakatifu, karama yako ambayo ulikuwa nayo ikurudilie, sababu najua wengi labda walikuwa na huyu Roho Mtakatifu lakini ametoweka siku nyingi, hawajui aliendaka namna gani na hawajui sababu gani zilisababisha aachane nao. Kumbe jiulize leo, kwa nini huyu Roho Mtakatifu aliachana na mimi? Je, ningali katika mapenzi ya Mungu? Je, ningali natembea na Mungu? Je, ningali naongea na Mungu? Je, ningali napata muda wa kumwambia maneno yangu? Au dunia imenichukua, imesababisha nimsahau huyu Mungu, ndiyo maana sisikii tena sauti yake. Na kama ni hivyo, ningelikuomba ndugu, kubali kuchochea karama yako kama jinsi Paulo alimwambia mwanawe wa kiroho Timotheo na kumwambia, mtoto wangu, mwanangu, chochea karama yako, kama imelala iamke, kama jinsi nilivyokuwekea mikono hapo ukapata Roho Mtakatifu. Kumbe kubali kuchochea hiyo karama yako tena, ili uweze kuamka na kufanya kazi. Basi tusimame tuombe pamoja, ili huyu Roho aweze kutusaidia na kutufunza mengi. Bwana awabariki sana.
Amen.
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 Yesu Kristo mtakatifu, Bwana majeshi, najua kila mmoja wetu ambaye yuko mahali hapa usiku wa leo, Mungu unatupenda kwa sababu tulikubali kuitwa wana wako. Ulituita tukakuitikia, tukasema Mungu, sisi tutakubali kukufuata. Na ndiyo maana tunakosa amani katika dunia hii. Shetani hatuachia amani. Shetani anatupiganisha usiku na mchana kwa sababu tulikubali kukufuata wewe. Hatungelikubali kukufuata, hatungekuwa na shida na huyu shetani. Tungelikuwa marafiki na yeye. Tungelikuwa watu wa kugeukia usiku na mchana na kutupatia shida. Lakini kwa sababu tulikubali kupingana naye, ndiyo maana anatupiganisha usiku na mchana. Basi tunaomba Mungu, kila mmoja wetu ambaye yuko mahali hapa, kila baba ambaye yuko mahali hapa, kila mama ambaye yuko mahali hapa, tunamweka mikononi mwako. Kubali kuamsha karama yake ambayo imeweza kulala, uweze kumwonyesha ya kwamba wewe Mungu uko pamoja naye. Acha Roho Mtakatifu ambaye ulituachia kama ni msaada, ambaye uliweza kupulizia wanafunzi wako, apate kuonekana usiku wa leo mahali hapa, awe pamoja nasi, atujaze nguvu, atujaze Roho Mtakatifu aweze kutuongoza.
Tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu
Tunaomba Mungu, acha kila mmoja wetu karama ambayo iliweza kumpa iweze kufufuka.
karibu
Ikiwa kuna mmoja ambaye yuko mahali hapa hajawahi kupokea Yesu Kristo, hajawahi kupokea Roho Mtakatifu, tunaomba kwa jina lako Yesu Kristo, acha Roho Mtakatifu amiminike ndani mwake na aweze kutengeneza na kuweza kujiweka sawasawa na mapenzi yako.
Mungu
Tumeshakusikia kwamba dhambi ni mojawapo ambazo zinasababisha tusiweze kupokea Roho Mtakatifu.
lakini Mungu
Tumekwisha kusikia ubatizo ambao tumebatizwa nao unaweza kusababisha tusiweze kujua ya kwamba Mungu ni Mungu na kuweza kujua ya kwamba Roho Mtakatifu yupo.
kwa damu walipoteza wala leo mchungaji wangu akuwe kwetu.
Bali tunakubali kunyenyekea kwenye miguu yako, tunakubali kushuka chini ya miguu yako Yesu Kristo, tukiomba kubali kuwa pamoja nasi. Acha Roho Mtakatifu aweze kuonekana ndani mwetu. Acha Roho Mtakatifu aweze kutabiri mengi ndani mwetu. Acha Roho Mtakatifu aweze kutulisha. Acha Roho Mtakatifu aweze kutulinda. Acha Roho Mtakatifu aweze kutufundisha mengi yaliyo hapo duniani na yalipo juu mbinguni. Roho Mtakatifu awe mwalimu wetu ambaye atakayeweza kutusaidia ya kutuambia maneno ya kusema, kutuambia maneno ya kufanya, kutuambia mambo ya kuangalia kwenye runinga, kwenye TV na mambo mbalimbali pia. Acha Roho Mtakatifu aweze kutusaidia na kutulinda. Tuko mbele yako mahali hapa usiku wa leo. Tunahitaji kuona Roho Mtakatifu akiendelea kushuka ndani yetu tutakapoweza kuimba nyimbo za furaha na nyimbo za shangwe kama jinsi wanafunzi wako, wanafunzi wa Yesu Kristo waliweza kuimba, eti Roho Mtakatifu akaweza kuwashukia. Nasi usiku wa leo tutakwenda kuimba nyimbo za tenzi za rohoni, tukiamini ya kwamba Mungu utatushukia, utatutembelea na kuweza kutuongoza, ili tuweze kuhamakia magonjwa, ili tuweze kuombea watu ambao wana shida mbalimbali na wapate uponyaji, kwa sababu tunajua ambaye yuko ndani mwetu ni mkuu zaidi kuliko shetani. Mungu, tunajua ya kwamba umetuchagua na ukasema ya kwamba utatutumia jinsi upendavyo. Na ndivyo maana tuko mahali hapa, tuna imani ya kwamba Mungu utatuongoza. Mungu, usiku wa leo tuna imani ya kwamba utatusaidia, tuna imani ya kwamba utatenda miujiza, tuna imani ya kwamba utaonekana ya kwamba wewe ni Mungu ambaye uliweza kusema, uliweza kufanya kazi wakati wa Daudi, na ni wewe yule yule jana na hata milele, na ambaye utaendelea kufanya kazi ndani mwetu usiku wa leo. Mtakatifu, tunaomba hivyo kiamini ya kwamba kuomba ni kwetu na kutenda kazi ni kwako. Asante kwa sababu wewe ni mfalme, wewe ni mtakatifu.
Uchafu na takataka za kila aina, Roho wako adumu ndani mwetu Baba.
Tenda miujiza, tenda muujiza, tenda miujiza. Acha hekalu hili liamini ya kwamba wewe mfalme upo, upo ambaye ungali unafanya kazi, haulali kamwe, bali upo.
Tuko hapa, tuko hapa tuko hapa Jehova, tuko hapa Baba, tunakuhitaji
Yesu Kristo, asante kwa sababu tuna imani ya kwamba unasikia na utatenda miujiza kupitia jina lako Yesu Kristo.
dakika hizi tuko za mwisho, usiku hizi za ujio wako Baba, tuma Roho
Acha na wale ambao hawako mahali hapa wapate kutikiswa mahali ambapo wanalala nyumbani kwao, mahali popote wapo, wakaposikia ujumbe huu wasikie ya kwamba wamebarikiwa, wasikie ya kwamba wametikiswa, wasikie ya kwamba Roho Mtakatifu amewakumbusha mengi.
tuma Roho wako ndani ya hekalu hili Baba, ndani ya hekalu hili Yesu, ndani ya hekalu hili Baba, jitukuze Elohim.
Mungu, asante kwa sababu wewe ni Mungu. Kubali kuonekana wa kwamba wewe ni Mungu ambaye unaifanya kazi usiku na mchana, ambaye unafanya kazi katika kanisa hili, ambaye unafanya kazi katika hekalu hili.
Asante Yesu Kristo, asante asante uliyetuchagua, asante umetutoa Afrika na kututunza ndani ya juu, umetutupa katika nchi.
Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu ambaye hujawahi kumchoka mwanadamu.
Yesu jitukuze, Yesu jifunue, Yesu onekana, Yesu seme.
Iwapo mwanadamu anaweza kukuchoka, lakini wewe hujawahi kumchoka mwanadamu. Mungu, tunaomba, tuna imani ya kwamba utatenda kazi, utatenda kazi, utatenda kazi.
Baba yetu, tuko chini ya miguu yako Baba, tuko chini ya miguu yako. Tuongoze, tuongoze, tuongoze Baba, tuongoze
Ndio utaonekana ya kwamba wewe ni mshindi ambaye uliweza kushinda msalabani na utaendelea kushinda pamoja nasi kupitia jina lako Yesu Kristo.
shamba umetutia, katika shamba umetutia.
Tuna imani ya kwamba utakuwa pamoja nasi na utatupulizia pumuzi ya Roho Mtakatifu ambaye atakayegaagaa juu yetu, ambaye ataendelea kusafisha makosa na dhambi, ambaye ataendelea kusafisha hekalu hili.
Tumetuka kufanya kazi
Ewe Yesu Kristo, tunaomba hivyo, tuna imani ya kwamba utatenda kazi kupitia jina lako Yesu Kristo.
Kama ni gharama ya mahubiri, amsha Mungu. Kwa gharama mbalimbali uliachilia ndani kondoo zako.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Baba.
Baba, amsha, amsha Baba. Hata wanadamu wahubiri bila wewe kuleta uamshaji kule, basi ingekuwa
Yesu Kristo, Yesu Kristo, nena neno moja tu ili tuweze kujua ya kwamba wewe ni mfalme mtakatifu, mtakatifu.
onekana kwa onekana Mungu. Kiu yako takatifu ndani ya mioyo yetu Baba, pia kuogopa dhambi kuwe ndani mwetu Baba.
Onekana usiku wa leo. Mtakatifu, tuko mahali hapa tunasubiri kusikia ujumbe kutoka kwako kupitia jina lako Yesu Kristo, mfalme wa amani, Mungu mkubwa, Jehova Jireh, Yesu Kristo, tenda miujiza, onekana ya kwamba Tuko tofauti na watu wa ulimwengu.
Mwalimu mkuu, mwalimu mkuu, njoo, mwalimu mkuu, njoo Baba, mwalimu wa walimu, njoo Baba, mfalme wa amani, njoo. Oh, Mungu wa huruma, Mungu wa huruma, wetu
Asante Yesu, asante kwa kufanya.
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.